Sisi tumefurahi sana leo kuzinduliwa sera ambayo sasa ina support tunachofanya, na mafanikio ya wanafunzi wetu tangu intake ya kwanza yamekuwa ni ya kuonyesha kwamba elimu ya amali inatekelezeka, na kama sisi tuliweza kuitekeleza kabla mabadiliko mengi ambayo yanatakiwa yabadilike kuchangia utekelezaji, tuna hakika sasa sera imepitishwa. Tunampongeza Mheshimiwa Rais, na sasa kazi inaanza. Kwa watu wote walioko katika sekta ya elimu, kazi inatakiwa ianze na mapema sana tuweze kubadilisha elimu yetu yote nchi nzima.
Serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia tumekuwa tukifanya majadiliano na taasisi kama zetu za nchi mbalimbali, na kwa sasa mifumo yetu imeboreshwa sana katika kipindi hiki, na Tume ya Vyuo Vikuu ndio rais wa mtandao wa udhibiti ubora barani Afrika. Kwa hiyo utaona sasa ile miongozo mbalimbali na namna elimu yetu sasa ambavyo inatolewa sasa imeweza kufungamanishwa na mifumo mbalimbali ya nchi zingine duniani. Hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba wahitimu hawa wanaokwenda kumaliza wataendelea sasa kupata ajira na kuendelea kuweza kujiendeleza na masomo katika nchi zingine, wataweza kukubalika kirahisi.
Sasa hivi kama baraza tunasisitiza sana upande wa amali, vijana watakuwa wanajifunza kuanzia ngazi ya sekondari, wanapata ujuzi, lakini sasa hivi kuna ushirikiano mkubwa sana na viwanda vyetu na mageuzi ambayo tumeyafanya. Sasa hivi tunataka hata kijana anayetoka chuo kikuu akiona kwamba kuna skills fulani amezimisi, ujuzi fulani, aje kwenye vyuo vyetu hivi vya amali apate short course ya kupata huo ujuzi, arudi akalitumikie. Kwa hiyo ukiangalia hii sera mpya ambayo inakuja, inaenda kuhakikisha kwamba uchumi unakuwa kwa kasi sana. Lakini kubwa zaidi, kama baraza pia tunataka tufanye kazi na viwanda kwa sehemu kubwa sana. Tunatengeneza kitu kinachoitwa occupational standards na viwanda. Kwa hiyo hiyo tunategemea kwamba italeta mabadiliko makubwa sana kwenye hii sera.
Mamlaka ya Elimu Tanzania tuko hapa kama sehemu ya wizara ambayo kazi yetu kubwa sasa ni kwenye miundombinu ya elimu pamoja na kufadhili miradi mbalimbali ambayo itapelekea sasa utekelezaji sahihi wa sera hii mpya ya elimu. Na kwenye sera hii ya elimu hasa kwenye hii mtaala wa amali, mpaka sasa kwa mwaka huu wa fedha tumetenga kiasi cha shilingi bilioni 3 ambazo zinakwenda kuwezesha shule 20 kujenga majengo, lakini vile vile kununua vifaa mbalimbali ili kuwezesha kuanza kutekeleza mtaala wa amali.
Leo tumekuja kushiriki uzinduzi wa sera ya elimu na mafunzo, na mbeleni tumeleta mtambo ambao ni mtambo wa kuchakata taka na kuzalisha mbolea pamoja na gesi asilia. Kama chuo tunasema tunafanya research kwa maana ya tafiti kwa ajili ya jamii pamoja na viwanda. Na kwa kuliona hilo tunaamua kufanya tafiti pamoja na bunifu ambazo zinaendana na sera mpya ambayo tumekuja kuizindua leo. Sisi tumejikita katika innovation na lengo ni kusaidia jamii. Jamii katika elimu, jamii katika uzalishaji, na kama mimi nilivyosema, kifaa ambacho nimekitengeneza kinasaidia watu ambao wanajihusisha na kilimo, lakini pia inasaidia watafiti.